Mimi ni kijana Oscar Sudi, bado nasema ni one term. Nataka niseme hivi. Naanza na mada ya Natembeya. Mimi nataka niambie jamii ya Waluhya, mmetumika ya kutosha. So Kingpin amejitokezea. Na Kingpin is none other than George Natembea. Na huyo ndio mwenye atafanya Waluhya wafike Canaan. Mudavadi ye kazi yake ni kupigwa pombe, hakuna kazi anafanya. Wetangula alipewa kazi wakati alikuwa foreign minister, kauza Kenya embassy kule Japan. Hakuna kitu wenye Wetangula na Mudavadi wamesaidia nayo Waluhya. So Waluhya, nyinyi mjitayarishe, mkuwe chini ya George Natembea, na George Natembea ndio atakuwa deputy presidential candidate coming 2027, sisi kama watu wa opposition. Nikaenda kwa
Yeye ndio key ya Western. Unajua George Natembea kona haki. Na George Natembea kama hata simama 2027, George Natembea atakuwa na bargaining power 2027. That is what George Natembea is fighting for. Therefore, we should not criticize whatever George Natembea is fighting for or looking for, Mr. Speaker. So George Natembea uko na haki. Waluhya wenye kwa hii bunge, mtu mwenye mnafaa kufuata ni George Natembea. Huyo ndio Mluhya ako na akili. Wachana na wakina Wetangula walishapewa mkati sahi na wanyonga. William Samoei Ruto amechukua Wetangula na amechukua Mudavadi, wanakula tu, kazi yao ni kukula na kunona na kunonesha tumbo. So Mr. Speaker, no Mr. Speaker, sitaki hizo may I know, may I know. So Mr. Kam, sasa unataka nijibu Ken? This is a serious, Mr. Speaker. This is very serious. So mi naambia Waluhya wote muungane, musupport George Natembea. That the only man in Western mwenye anaweza kuwa watu wa Western.